Hali hiyo imeonekana kwa mtoto anayoita Lailat katika kijiji cha Mgambo, wilaya ya Kaskazini B Unguja, anaelelewa na upande mmoja wa familia kupitia bibi wa mama yake mzazi, ambaye anasema kutokana na hali ya mtoto huyo kutegemea upande mmoja, amekuwa akizidi ulemavu wake na kukosa huduma zake za msingi.
Hatukuweza kumpata, akaja wao wenyewe wakasema sisi tutamshughulikia, sijui tutampa nini, tutamletea nini. Wakaweza kumletea kama nusu mwezi tu, wakashindwa, wakakata, hajamletea tena. Ndo tukakaa, ndo siku hiyo Mheshimiwa Sheha tukaonana, ndo nikampale maelezo yangu, tukaelewana, ndo ikabidi kwenda kuwatafuta, ndo akanatuletea hizo shilingi 14,000.
Ana ulemavu wa nini na anaishi vipi?
Ulemavu wake ndo ule wa viungo, kwa sababu ndo anatambaa tu, itabidi kula uwe unamchotea unampa kwenye mkono wake, hawezi kuchota kwa sababu chakula akichota kinamwagika.
Bi Fatma Haji Ali anayemlea mtoto Lailat Kondo Hassan anasema sababu ya ulemavu wa Lailat ni maradhi aliyopata toka akiwa mdogo, huku familia ya baba yake ikishindwa kumhudumia na kumtelekeza kwa kumwacha bila ya kumpelekea huduma yoyote.
Maradhi haya yalikuwa toka mwanzo wa utoto. Alipoanza kutambaa tu ndo akampiga maradhi yale tena, ikawa ndo yamemvuja ulemavu. Lakini tena ndo jinsi ya vile ndo kama mnavyomuona hali kama ile pale, na wazee wake ndo hawakuweza kupita tokea mchanga, wamepita hivi kwa juzi juzi tena, na ndo kwa kwenda serikalini, na tulipoenda serikalini ikando baba mtu wakawale kule wanaturusha rusha, sijui si hatumpati, nendeni kamtafute, si tutamuona wapi?
Anasema awali hakukuwa na huduma yoyote inayotolewa, maneno ambayo sheha wa shehia ya Mgambo Shaame Juma Juma amethibitisha na kusema kuwa baada ya kupewa nafasi hiyo ya usheha alipewa taarifa na familia hiyo na kuchukua hatua ya kuitaka familia ya pili kutoa huduma kwa mtoto huyo.
Sasa kabidi nifuatilie sasa wazazi wake. Huyu mtoto kamuuliza, je, bibi wa mtoto huyu hana wazazi wake? Akanambia hawa wazazi wake alikuwa na baba yake mwanajeshi. Sasa huyu mwanajeshi yuko bara. Yuko bara, mpaka sasa yuko bara na Mahamudu hamhudumii chochote. Basi jamaa zake tukafahamishwa jamaa zake, nikawafuatilia. Baada ya kuwafuatilia nikawaelezea hiyo picha ilivyo, ndio huku na huku. Akasema basi swala tutalibeba sisi jamaa zake hao. Waliposema atalibeba wao, okay, tukakubaliana, kila mwisho wa mwezi mumsaidie kutoka hali ya mazingira alivyo, sabuni, nguo, chakula, wakakubali. Hela baada ya kukubaliana hapo tumekaa hata siku hizi kunikubalia kwao, hao walichukua zamana, wanaletea shilingi 14,000 tu. Mwanzo 15, sasa hivi 14, 12, 13, 12, 14 ndio wachonletea hivyo. Kutokana na hali ya mazingira huyu mama ngumu.
Hali hiyo ikatufikisha katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kaskazini B na kukutana na afisa anayeshughulika na ustawi wa jamii kujua atachukua hatua gani kuona Lailat anapata haki yake kutoka kwa familia ambayo ndiyo wanatakiwa kumlea.
Kwa vile taarifa tumeipokea leo, itabidi sasa sisi tutoke, tuende tukaonane na wazazi wake, tujue anakosa huduma gani na huyo baba yuko wapi. Ikiwezekana kumwita kiurahisi tutamwita, ikishindikana inabidi tutumie vyombo vya sheria ili waweze kutusaidia, yani tushirikiane nao vyombo vya sheria aweze kuitwa na aweze kupatikana huduma za ule mtoto, kwa sababu kitu muhimu kinachoangaliwa ni huduma ya mtoto.
Au wazazi wenye watoto kama hawa wawe muda mwingi wanaangalia watoto wao kwa huduma nyingi za zile za lazima zinazomhusu mtoto, kwa sababu kama wale watoto wenye viungo vyao kamili wao wana uwezo wa kwenda hapa na pale na kupata mahitaji mengi, lakini huyu yeye yupo tu anategemea mzazi yule. Akishindwa mzazi wake kumhudumia, basi anakuwa hana pa kukimbilia isipokuwa.
Na hapa afisa watu wenye ulemavu wa wilaya ya Kaskazini B anazungumzia hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa kwa Lailat.
Lakini pia kuna changamoto ambazo tunakuwa tunashirikiana na maafisa ustawi katika kutatua changamoto za mtu mwenye ulemavu, kama vile changamoto za huduma kwa wazazi, sababu familia nyingi ambazo zinaishi na watu wenye ulemavu unakuwa unapata tatizo la zile familia kutengana wazazi. Kwa hiyo unakutana na changamoto kama ile, inakuwa afisa watu wenye ulemavu na kwa moja kwa moja nawasiliana na maafisa ustawi wa wilaya ili kusaidiana, kushirikiana kutatua changamoto za matunzo kwa mtoto yule.
Bibi wa Lailat Fatma Haji anasema anachohitaji yeye ni huduma za kumhudumia mwanawe na kupata nafasi nzuri kwa kuweza kutoa huduma hasa ya kumsafisha.
Mama kila kitu peke yake.
Anahitaji mahitaji yake ndo kama hayo sasa hivi ya sabuni, apate kula, apate nguo, apate pa kuishi pazuri, kwa sababu ndo yeye mtu wenyewe mtamba anatambaa. Wakati wa mvua matope humu anajaa huyo tele, hata umrudishe wakati mwingine hakubali. Anavyoga tu kwenye maji hivyo haya. Wakati mwingine mwenyewe kutataka kulia huyo. Ile jinsi anavyochezea maji uchafu humu chini anatambaa tu.
Haki za watu wenye ulemavu ni sawa na haki za watoto wengine na watu wengine katika kusimamiwa na hata kuchukuliwa hatua ikiwa hakuna huduma yoyote inayotolewa kwao. Amur Khamis, ZCTV, habari.
Sogea huko lakini hapa juani kwa na kwa kuchukulia kivulini ukakae. Ndio namkatia.